Karibu sana tujadili hapa kuhusiana na uelewa wa homa ya nyani ama Mpox ama monkeypox, na ni kwa taarifa ambayo ilitolewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa imetoa tahadhari ya mlipuko wa homa ya nyani, na Jumuiya ya Afrika Mashariki yenyewe imezitaka nchi wanachama wa jumuiya hiyo kuongeza juhudi za kujikinga na kujilinda na ugonjwa wa homa ya nyani, ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi wake. Na tahadhari hiyo imefuatiwa ripoti ya Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa kuzitangaza Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Kenya kukumbwa na mlipuko wa ugonjwa huo. Sasa virusi hivyo viligunduliwa kwa mara ya kwanza kwa tumbili aliyefugwa, na tangu mwaka 1970 kumeripotiwa milipuko ya hapa na pale katika nchi 10 za Afrika, na mwaka 2003 kuliwahi kutokea mlipuko kule Marekani, mara ya kwanza ugonjwa huo kuonekana nje ya Afrika, kwa sababu kwa kiasi kikubwa umeonekana ukikumba hasa mataifa ya Afrika, na wagonjwa walipata ugonjwa huo kutokana na kuwasiliana kwa karibu na wanyama, ambapo pia wamekuwa wakiambukizwa kwa njia mbalimbali. Na tutafahamu zaidi kuhusiana na homa hii ya nyani, lakini mambo gani pia kama taifa yanachukua ili kudhibiti hili kuweza kuenea ama kufika hapa nchini. Tutazungumza hapa na wataalam kutoka Wizara ya Afya, lakini kama utakuwa na swali lolote unaweza ukatutumia kupitia namba yetu 0763 809 770 ama kwa namba yetu ya WhatsApp namba hiyo hiyo, au tupigie hapa ili kuweza kupata ufafanuzi na uelewa ikiwa ni jambo la msingi. Na tunaungana na wataalam hawa wakiwa katika studio zetu za Dodoma. Tunaye Dr. Erasto Odindo ambaye ni mkuu wa kitengo cha dharura na maafa kutoka Wizara ya Afya. Habari Dr. Odindo, na karibu sana.
Asante, habari ya asubuhi.
Hapa ni njema kabisa. Tunaye pia Oscar Kapera ambaye ni mratibu wa mawasiliano na uhamasishaji jamii nyakati za majanga. Habari Oscar, na karibu pia.
Asante sana.
Naam, tunashukuru pia kuwa nanyi. Pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na ugonjwa huu wa homa ya nyani. Kwanza ni kitu gani?
Mtangazaji, homa ya nyani ni jina ambalo limetokana na asili yake kwamba ilianzia wapi. Ni miaka 1950 na kitu, 58 actually, ambayo ilitokea Denmark kule kwenye maabara. Waligundua mnyama mmoja ambaye alikuwa kwenye utafiti wa kimaabara alikuwa na virusi hawa. Kwa hawa virusi ndo wakaitwa virusi wakaitwa homa ya nyani kwa sababu wamepata kutoka kwa yule nyani wa kipindi kile. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni virusi ambavyo vinaathiri wanyama, lakini wanadamu wanaweza wakaambukizwa kutokana na magonjwa ambayo yametokana na ya wanyama hao waliopata maambukizi kwanza. Kwa hiyo ni virusi ambavyo viko kwa baadhi ya wanyama ambao haijulikani sana ambaye anaanza nao, ingawa wanafikiri kwamba ni aina fulani ya sungura na wanyama wadogo kama panya wanaweza wakawa na virusi hawa na wasiugue. Lakini wanyama wengine wakipata virusi hawa wanaweza wakapata maambukizi kwa maana ya wakaugua wenyewe, lakini wanadamu wanapokuwa wakikutana na wanyama hawa aidha kwa kuwala au kwa kushika baadhi ya au ngozi zao au nyama au baadhi tu ya taka ambazo zimetokana na wanyama hao, wanadamu wanaweza sasa wakapata maambukizi haya. Ndio tunapata homa tunaoita homa ya nyani kwa Kiswahili au Mpox kwa Kiingereza.
Sasa Dokta, umesema kwamba na historia ndivyo ilivyo kwamba iligunduliwa Denmark mwaka 1958 hivi nadhani, lakini baadaye kisa cha kwanza kikaja kugunduliwa Congo ya DRC mwaka 70. Mtoto mdogo akagundulika yuko na homa ya nyani monkeypox. Lakini wewe ni mtaalamu, hebu tufafanulie vizuri zaidi kwamba wataalamu maabara waligundua kwamba kuna virusi vya namna hiyo, lakini kisa cha kwanza kinakuja kutokea baadaye. Na tumeona pia kuna baadhi ya magonjwa yanaonekana yanaanzia, yani wengine wanasema Kuna maabara zinatengeneza magonjwa. Hebu tufafanulie hili lina ukweli kiasi gani, ama ni inakuwaje, ilikuwa kuwaje ikagundulika maabara alafu baada ya muda kisa cha kwanza kinakuja kutokea huku Afrika?
Ndugu mtangazaji, haiko clear ugonjwa wa kwanza. Kwa mfano huyu kijana ambaye alipata ugonjwa wa Kongo ile miaka ya 70 aliupata kutoka wapi? Kwa sababu kwa kipindi kile kwanza ilikuwa ni kipindi kile ambacho ndo chanjo zilikuwa zinaendelea, ilikuwa chanjo ya ndui, kwa Kiingereza inaitwa smallpox. Ilikuwa inaendelea hata kwenye ukanda ule walikuwa wanaendelea na chanjo. Sasa alipopata huu ugonjwa hatukufahamu aliupata kwa mnyama gani, lakini virusi vile vilifanana na vile ambavyo viligundulika hiyo miaka ya 58, ambao vinafanana, ni jamii moja sawa na smallpox au ndui. Kuna ni aina fulani ya virusi ambavyo vinasababisha vipele, homa kali na nini na baadhi ya michubuko kwenye ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jamii kubwa ya virusi ambavyo vina majina tofauti tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kusema sasa kwamba ni yule yule ambaye yule nyani yule wa Denmark au ni kwamba walikuwepo hadi baadhi ya nyani waliokuwa Kongo. Mara baada ya hapo Kongo imeonekana ni ugonjwa ambao umekuwa muda mrefu, yaani kama ilivyo malaria kwa Tanzania au kwa nchi nyingine. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo, watu wanaweza wakapata maambukizi ya hapa na pale. Ya, kwa hiyo hiyo ndo naweza nikasema kuhusiana na Huyo mgonjwa wa kwanza alipata wapi?
Sawa sawa. Dokta, niruhusu tubaki hapo hapo kwenye historia na utuambie kama mtaalamu, kuna siri gani kati ya nyani na virusi? Yaani kwa sababu hata historia ya ukimwi, historia ya virusi vya ukimwi inaonyesha, zipo nadharia ambazo zinaonyesha kwamba imetoka kwa wanyama jamii hii hii. Sasa tunaona pia kuna hivi virusi vya monkeypox na vyenyewe vinatoka kwa wanyama jamii hii hii. Kuna nini, kuna siri gani kati ya wanyama wa jamii hii na virusi, au labda inatokea tu labda kama mtaalamu, kama unazo taarifa unaweza ukatuambia ukatufafanulia zaidi.
Yanaweza nikasema kwa sehemu kwamba nyani au tumbili na wanyama wanaofanana na hawa jamii hiyo ni wanyama ambao tumekuwa kwa sababu ya kufanana sana na binadamu ndio wamekuwa wakisaidia sana kwenye maendeleo ya kisayansi na ugundulikaji wa chanjo na nini, kwa sababu tunaanza kujaribisha chanjo au baadhi ya dawa kwa wanyama ambao wanafanana fanana na sisi na kutesti uwezo wa hizo dawa au hizo chanjo. Kwa hiyo baadhi ya changamoto zote zikatokea wakati wa testi hizo, magonjwa ambayo yako kwenye wanyama hao yakawapata binadamu au ndo wakazalishwa baadhi ya virusi ambao au virusi vikajikuta vinaweza vikamfikia mwanadamu kutokana na hizo process za kisayansi. Kwa ugonjwa huu specifically tunashindwa kusema kama ni ajali ya kimaabara au ya kitafiti au ni ugonjwa ambao kweli upo kwa ambao umeanzia kwa hawa nyani, kwa sababu nyani wenyewe sio kwamba wenyewe ndio kwa Kiingereza reservoir, sio reservoir, yani yeye anaweza akapokea maambukizi.
Sio kwamba yeye anavyo, yani vimekaa tu.
Nadhani halo?
Yaani dokta unamaanisha kwamba nyani sio Nakupata.
Unanipata?
Unanisikia hapo dokta eh? Wewe unanisikia? Naona Naona kama sauti mawasiliano imekatika eh?
Okay, naona tumekatika.
Haya, alikuwa anasema hapo nyani sio reservoir, yani manake kwa mimi nilivyoelewa ni kwamba sio kwamba anavyo tu virusi vimekaa tu pale, kwamba na yeye anaweza akapokea maambukizi. Nilikuwa najaribu kudadisi kidogo hili kwa sababu unajua tukisoma kwa mfano historia ya ukimwi, unajua zipo nadharia nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Inaaminika kwamba ilitokana na
kwa wanyama jamii nyingine, wanyama jamii ya nyani wamehusika pia.
Yes. Na nafikiri ni moja kati ya nadharia ambayo ina wafuasi wengi, yani ama wanasayansi wengi wanaiunga mkono kuliko zile nyingine ambazo Nyingine zimekaa kiimani zaidi. Wengine wanaamini kwamba ni watu walikuwa na dhambi sana wakaletewa kama adhabu na vitu kama. Lakini sasa tubaki kwenye hii homa ya nyani, monkeypox, Hilda.
Naam, daktari, kama unatupata, Dr. Odindo.
Mimi nawapata.
Naam, hapo awali ulikuwa unaeleza jambo bado ulikuwa hujamaliza.
Yes, wakati namalizia nitamruhusu na mwenzangu pia aseme kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba pengine ni kwa sehemu inaweza ikawa ni kwa sababu ya maendeleo ya kisayansi na ajali ambazo zinaweza zikatokea kwenye tafiti, lakini pia tumeongeza interaction. Baadhi ya maeneo au ya watu wamekuwa na kitamaduni tu wamekuwa na mahusiano ya karibu na wanyama kwa shughuli zao za kila siku na tamaduni zao. Wengine wanakula wanyama hawa, wanatumia ngozi zao na kadhalika. Kwa hiyo wanyama wakiwa na virusi hawa rahisi sana kuingia kwa binadamu. Sasa ikishafika kwa binadamu, usambaaji unakuwa mkubwa zaidi kwa sababu ya mwingiliano wa haraka wa binadamu kwa sasa. Ndio maana mlipuko unakuwa unaweza ukatokea.
Naam, na katika hilo hilo Oscar Kapera, ambayo pia umekuwa ni mratibu wa mawasiliano ya uhamasishaji jamii, unadhani uelewa huu ndani ya jamii upo kwa kiwango gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye jamii uelewa upo, japo kuna baadhi ya jamii ambazo unajikuta bado hazijapata elimu. Na kwa kuongezea kwenye eneo ambalo alikuwa anazungumzia mwenzangu Dr. Erasto, ni kwamba naturally kuna vimelea vya magonjwa ambavyo vipo kwa wanyama. Kwa hiyo vikiwa kwa wanyama kule unajikuta kwamba havisababishi shida yoyote ile. Shida inakuja pale endapo vile vimelea vinapohama kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, ndipo tunapoanza kuona haya magonjwa. Kwa hiyo inawezekana hivi virusi vya monkeypox kwa wanyama kule ambao ni jamii ya nyani, sokwe, sijui ngedere kule, unajikuta kwamba ni virusi ambavyo ni kawaida kwao, lakini vinapokuja kwa binadamu sisi vinakuwa na changamoto ya kusababisha magonjwa, na ndipo ambapo tunaona kabisa kwamba kuna milipuko ya magonjwa. Kwa uelewa kwenye jamii, kuna baadhi unakuta jamii zinaelewa ndio kwamba ni vibaya unapo interact na wanyama ambao wapo msituni ambao wanaweza wakasababisha magonjwa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambao unajikuta wana utamaduni wa kuingiliana sana na wanyama ambao wapo mwituni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto na ndio inakuwa chanzo kikubwa cha magonjwa kusambaa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, na yakishakuja kwa binadamu inakuwa ni rahisi kuanza kusambaa kwenda kwa binadamu wengine. Kwa uelewa tunaendelea kuongeza, lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo unakuta uelewa upo mzuri kabisa. Asante.
Naam, asante. Pengine ni muhimu pia kufahamu ni zipi hasa dalili za ugonjwa huu wa homa ya nyani ili mtu aweze kujua pale ambapo anapata na hali kama hii.
Asante ndugu mtangazaji. Mtu ambaye anakuwa na vimelea vya magonjwa au ambaye amepata magonjwa Mpox anakuwa na dalili mbalimbali, lakini dalili kuu anakuwa na vipele au mapunye au vidonda katika sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo maeneo ya mikono, lakini pia maeneo ya miguu, shingoni, kifuani, lakini pia na sehemu za asili anaweza akawa na vipele tofauti tofauti. Lakini dalili nyingine ni kama zilivyo dalili nyingine za magonjwa, mtu mwenye Mpox anaweza akawa na homa, anaweza akawa anapata maumivu sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo misuli, mgongo, kichwa kuuma, lakini pia wakati mwingine anaweza akawa na changamoto mbalimbali ikiwemo kuumwa kichwa kama ambavyo nimesema. Kwa hizo ni baadhi ya dalili kuu za mtu ambaye anakuwa na Mpox, lakini kikubwa ni vile vipele ambavyo huwa vinajitokeza ndani ya siku kadhaa baada ya kuwa amepata maambukizi ya hivyo vimelea. Na dalili hizo huanza kuonekana kuanzia siku ya kwanza mpaka around siku ya 21 mtu anaweza akawa ameanza kuonesha dalili kulingana na kinga ya mwili wa mtu husika.
Sawa sawa.
Tukiangalia ugonjwa huu unaonekana kwamba ni kama jamii ya ndui hivi, lakini hii inaonekana haina ukubwa ule. Unakumbuka kama nchi tulipambana sana miaka hiyo, miaka ya 70 huko tukipambana na ndui na ilikuwa ikitisha kweli kweli wakati ule, na mara hii pia inaporipotiwa mlipuko wa homa ya nyani, licha ya kwamba Tanzania bado haijatangaza, tumeona tumeshuhudia katika nchi jirani hasa kule Taveta kusini mwa Kenya. Kuna uhusiano wowote kati ya ndui na hiki tunachozungumza hapa cha homa ya nyani ama Mpox?
Mtangazaji, wakati nimeanza kutambulisha huu ugonjwa tulisema kwamba wako kwenye familia inayofanana, tunaita kitaalam orthopox viruses. Hawa virusi wanatofautiana kidogo, lakini wanasababisha dalili zinazofanana fanana. Ingawa ndui ilikuwa ina dalili kali zaidi na ilikuwa inaua kwa haraka. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa mkali kuliko huu monkeypox. Lakini kuna ugonjwa mwingine tunaita chickenpox ambao kwa Kiswahili tunahitaji kwa Kiswahili tetekuwanga. Kuna ugonjwa mwingine unaofanana na huo unaitwa measles ambao ndio surua. Kuna magonjwa mengine ya vipele, kwa hiyo kuna scabies, kuna magonjwa mengine kama kaswende, ambao baadhi ya dalili zinaweza ukafikiri ni zinafanana na hizo, lakini inaweza ukawa ni matatizo yanayotokea kwenye ngozi kwa sababu ya uzio wa madawa, yani zile allergies, ukapata vipele kama vile au baadhi ya bakteria ambao wanaambukiza ngozi, kwa magonjwa ya ngozi ambayo kwa ila vinaofanana sana ni zile chicken pox tumesema, smallpox, nani na syphilis, yani kwa maana ya kaswende.
Na zote hizo ulizozitaja ziko kwenye
Lakini tofauti ya huu ugonjwa labda kwenye kwa wananchi wanapokuwa vipele vinaweza vikawa vinafanana fanana almost, visitofautiane sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaongezeka kwa ziada ni kuvimba kwa tezi. Kwa hiyo ndui ilikuwa haina kuvimba kwa tezi, surua haina kuvimba kwa tezi, lakini monkeypox au mpox unapata tezi zinaweza zikavimba, hasa kwenye inaweza kuwa kwenye viungo vya paja na nyonga au kwenye shingo au kwenye kwapa. Ukiacha zile dalili zingine tumesema homa, kichwa kuuma, mwili kuuma, misuli kuuma, kujisikia tu homa kali na vipele. Kwa hiyo ufanano ni huo.
Na ukiangalia ni kwamba ndui ilikuwa kama ulivyosema asilimia 30 mpaka 35 inakadiriwa kwamba watu walikuwa wakipata wanafariki, lakini waliokuwa wanapona walikuwa wanabaki na alama zile za kudumu, makovu yale. Vipi kwa upande wa hii monkeypox, kwa sababu inahusisha pia mabadiliko kwenye ngozi, mtu akishapona inabaki vile vile au kuna wakati itaisha?
Monkeypox kwanza, hata uwezo wake wa kuua tunaita fatality rate ni kati ya mgonjwa mmoja kati ya wagonjwa 1000 hadi wagonjwa 10 kwenye wagonjwa 100. Kwa kipindi hiki ambacho Shirika la Afya Duniani limetangaza ugonjwa huu kwa kipindi hiki kwamba 2022 mpaka sasa hivi, ukiangalia ile idadi ya jumla waliofariki ni kama karibu 2%.
Ndio.
Kwa hiyo ndui ilikuwa kali zaidi. Hawa kidogo wagonjwa wanaweza wakafa hadi wawili. Kwa sasa hivi naona ni wawili kati ya wagonjwa 100 wanaweza wakafariki, lakini kikubwa ni kwa sababu ya uwezo wa hospitali za matibabu katika vituo vyetu vya afya, hata kwenye nchi zote ambazo zimepata maambukizi haya wanaweza wakawatibu kirahisi na kuokoa maisha yao kulinganisha na kipindi cha nyuma ambako huduma hazikuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo vidonda vipele vinapotokea, mtu akipata tiba saizi ni nzuri, akianza mapema pengine vipele vinaweza vikatoka, ngozi baadaye ikawa nzuri tu baada ya muda.
Ndio.
Ingawa inaweza ikachukua wiki chache, kuanzia wiki 4 ndio vipele vinaweza kuanza kuisha na kupungua. Kwa Kwa hiyo baada ya muda mwingi kidogo anaweza akarudi kuwa na ngozi ya kawaida tofauti na ilivyokuwa kwa ndui. Lakini kwa baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa na kinga ndogo au wakapata ugonjwa mkali zaidi ukaathiri ukafikia kwenye vidonda, yale makovu makubwa, kweli wanaweza wakawa bado na zile alama kwa baadhi ya maeneo.
Na katika ugonjwa huu ni watu gani ambao wako hatarini zaidi kupata, ukizingatia njia hizo za kupata kama ambavyo umetujuza?
Watu ambao wanaweza wakapata kwanza ni watoto, kwa sababu ya kinga yao sio nzuri, sio kubwa, sio imara, kwa maana ya watoto au watu wenye umri mdogo, vijana miaka 20 mpaka 30 na kitu, wanaweza wakapata maambukizi haya kirahisi. Lakini zaidi ambao wanaweza wakaathirika ni magonjwa mengine yanayopunguza kinga ya mwili. Kwa ukimwi, HIV AIDS na ukimwi vinaweza kusababisha ugonjwa kuwa mkali zaidi. Wagonjwa wengine wenye matatizo ya figo labda au magonjwa ya kudumu muda mrefu. Lakini wanasema watu ambao wanajamiiana na makundi ambayo yako kwenye hatari zaidi, kwa mfano wanaume wanaojamiiana na wanaume wengine, na watu wa jamii ambao wanakutana na hao wanyama, yani kwa maana ya kitamaduni zao wako kwenye riski kubwa zaidi.
Na ukiangalia pia ndio kwa kuongezea
Kwa kuongezea hapo ndugu mtangazaji, kama ambavyo amesema mtaalamu Dr. Erasto, ni kwamba pia makundi yote yapo yanaweza kawa kwenye hatari yote. Kila mtu anaweza kawa kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa pale endapo atakuwa katika mazingira ambayo yanapelekea mtu kupata huo ugonjwa, hususan kama mtu amegusana labda na majimaji ya mwili ya mtu ambaye ana dalili za mpox. Lakini pia kama ikitokea mtu ambaye yupo kwenye amegusana moja kwa moja au ametumia nyama za hawa wanyama ambao tumesema kabisa kwamba wana vimelea, anaweza akawa kwenye hatari ya kupata huo ugonjwa. Lakini kama ambavyo amesema, kuna baadhi ya watu ambao unakuta kinga mwili yao ipo chini sana kutokana na magonjwa, kutokana na dawa ambazo wanatumia. Lakini pia watoto kama ambavyo amesema, kuna watu ambao unakuta wanashirikiana katika mapenzi na watu wenye dalili za hayo magonjwa, yupo kwenye hatari. Lakini pia hata baadhi ya makundi, let's say makundi kama wataalamu wa afya, kwa sababu wao ndio wanao interact moja kwa moja na wale wagonjwa katika kuwahudumia, wasipozingatia zile kanuni za afya wakati wa kumhudumia mgonjwa, wanaweza wakawa kwenye hatari kubwa sana ya kupata huo ugonjwa endapo hawatozingatia hizo kanuni za afya wakati wa kumhudumia mgonjwa huyo. Kwa hiyo yote yule yupo kwenye hatari. Na kitu kizuri kwenye huu kitu kinachozingatiwa kama ambavyo ulikuwa umeuliza swali la kwanza lile la kwamba makovu yanaisha, asilimia kubwa ya hawa wagonjwa ambao wanapata dalili hizi za mwanzo, wanapowahi kupata matibabu huwa wanapona wao wenyewe na kutokana na kinga yao ya mwili. Kwa kadiri kinga yako ya mwili inavyokuwa ipo juu na ipo vizuri, ndivyo unavyoongeza uwezo wa mwili kupambana na vile virusi. Kwa mwisho wa siku, ndani ya siku kadhaa, wiki 2 mpaka wiki 4, dalili za huo ugonjwa zinaweza zikaisha na vile vipele na makovu yale yakaendelea kupona kadiri kinga ya mwili ambavyo inakuwa. Asante sana.
Naam, tayari tumeona katika taifa jirani kama vile Kongo, lakini Kenya, kwa wakati huu ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki imetangaza hiyo tahadhari iweze kuchukuliwa, tayari wamekwishaona visa katika mataifa yao, na tunafahamu mataifa haya ndani ya jumuiya yamekuwa na ushirikiano na wasafiri mara kwa mara. Ni hatua gani ambazo mnachukua pia kama Wizara ya Afya ili kuweza ili kukinga na kuepukana na kusambaa zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna kazi mbalimbali, lakini pia kuna afua mbalimbali ambazo zimetekelezwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama.
Moja ni kuhakikisha kwamba tunazingatia na kuimarisha ule upimaji wa wagonjwa na ukaguzi wa wasafiri ambao wanaingia nchini kupitia mipaka yetu, na kuhakikisha kwamba yeyote yule ambaye anaingia nchini kutoka katika nchi mbalimbali anachunguzwa, anaangaliwa kama ana dalili za huo ugonjwa, hatua stahiki zinachukuliwa kabla hajaingia hata nchini. Lakini pia utoaji wa elimu, tumezidi kutoa elimu kama ambavyo tunafanya saa hizi, ili wananchi waweze kuona na kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanalinda mipaka yetu, wanalinda dhidi ya watu ambao wanaweza wakawa na dalili za huo ugonjwa na kuwaripoti mapema ili kuhakikisha kwamba wanagundulika mapema na kupatiwa matibabu mapema. Lakini pia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya mipakani ambapo tuna suspect kwamba labda mgonjwa akipatikana pale au mhisiwa akipatikana pale atahudumiwa, vimeimarishwa kwa kuhakikisha kwamba vile vifaa vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kumtibu mgonjwa vipo na vinapatikana, na wataalamu wote wamejengewa uwezo katika kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuhudumia mhisiwa yeyote yule wa ugonjwa wote ule endapo atagundulika. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali ambazo zimetekelezwa, kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na kuhakikisha kwamba jamii yetu inalindwa dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo tishio la huu ugonjwa wa Mpox. Asante. Unless kama daktari ana kingine cha kuongeza, karibu.
Umesema vizuri. Ni tunachoendelea kufanya sasa hivi ni kuhamasisha jamii ya Watanzania wanaopata mtu yeyote mwenye dalili za ugonjwa watoe taarifa mapema. Kuna namba yetu ya kutoa taarifa za dharura za afya ya jamii 199. Tunaomba wananchi tupige simu hiyo namba na kutoa taarifa za namna hiyo, au hata kama una maswali baadhi unaweza ukauliza, ukapiga ukauliza ukapata majibu. Kwa hiyo timu za wataalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa nchi nzima ziko kazini, zinaendelea kufuatilia kwenye mipaka, kwenye jamii, na wataalamu wetu kwenye hospitali kama nilivyosema wako wote macho kwa ajili ya tukipata mtu yote mwenye mshukiwa tuweze kuchukua sampuli mapema, aanze kupata huduma mapema, na kitambulika kwamba ana Mpox aweze kuhudumiwa na kupona. Tunasema ugonjwa huu hauna dawa kwa maana ya dawa ambayo inaenda kuua yule kirusi, lakini huwa tunatibu zile dalili vizuri. Kwa hiyo zinafanya mwili uwe na uwezo wa kupambana wenyewe, na wagonjwa wengi tu wanaweza wakapona, au wote kabisa wanaweza wakapona wakipata huduma mapema katika hospitali zetu au vituo vyetu vya kutoa huduma za afya.
Yes, na katika hilo hilo, katika hayo matibabu kuna kuwa na kutengwa, isolation, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ni virusi ambavyo vinaambukizwa kwa contact yote tu ya kati ya mtu na mtu, mtu mwenye maambukizi na mtu ambaye ana maambukizi, labda kwa kushikana, kukumbatiana na mambo mengine kama hayo.
Yeah, kwa tunasema kwa kuwa watu tunapokuwa tunakaa tunashikana mikono, tunafanyaje, tunakumbatiana na hizo zote ni tabia hatarishi. Kwa hiyo tukipata mgonjwa ambaye anashukiwa au tuseme anahisiwa kuwa na ugonjwa huu, tunapenda tumtenge, sio kwamba anafungiwa mahali, tunapunguza mahusiano yake na watu, yani watu wasiendelee kumshika mikono, kushika nguo zake na nini. Kwa hiyo utengaji huo tunasema kama yuko hospitali, maanake anakuwa na kitanda chake pembeni, anatengwa na wagonjwa wengine ili ule ugonjwa usisambae. Na baadhi ya wagonjwa ambao wako vizuri tu, yani yeye ni kwamba ni vipele tu, lakini ana nguvu, anaweza kufanya mambo yake mengi, hawalazwi. Kwa hiyo tuna timu zetu za wataalamu zinawahudumia wakiwa majumbani, na wanaelekezwa kwamba asipokee wageni, waendelee na maisha yao ya kawaida, si sherehe, si nini, watoto waendelee kushikana naye mikono, anatengwa na familia yake kwa maana ya waache kushikana shikana naye au kutumia nguo au vitu ambavyo vinaweza kuwa vina maambukizi.
Lakini
Tunawatenga kwa maana hiyo.
Aha.
Nyewe wataalamu mnaamini kwamba Umesema hapo kuhusu kushikana mikono, kukumbatiana ni vitu hatarishi.
Kupunguza interactions na jamii.
Wewe ni miongoni mwa wataalamu ambao wanatamani pengine ingekuwa inawezekana watu wasingekuwa wanashikana mikono, sio?
Yaani tabia ya kushikana mikono ni riski kwa maana ya kwa magonjwa mbalimbali tu, hata uhalifu mwingine wa kibiolojia unaweza ukatumika kwa kushikana mikono na nini. Kwa hiyo kweli kwenye jamii zetu ni ngumu sana kwa sababu ndo tabia zetu, lakini tukiweza kuepuka hivyo tunaweza tukaepuka magonjwa mengi ya kuambukiza kama hatushikani mikono, kwa sababu mikono ya watu ndo michafu, inaweza ikashika kinyesi, ikashika taka zozote ambazo zina bakteria. Unaweza ukashika tu hata uvumbi ambao lina wadudu, tukiacha mpox. Kwa hiyo kushikana mikono ni dalili ya hatari. Lakini kitu kingine ni kwamba ikitokea umeshikana mkono na mtu kwa bahati mbaya, pengine mtu ambaye ufahamu hali yake, ni muhimu ukanawa haraka kwa maji safi na sabuni, utaondoa virusi hao au bakteria wa magonjwa mengine ambayo yanaweza yakasababisha maambukizi. Kwa hiyo tunasisitiza wananchi kwamba tupunguze kushikana mikono, kukumbatiana kwa watu ambao hatufahamiani nao au watu wenyewe wenye dalili za ugonjwa wowote. Kwa hiyo ni muhimu tukanawa mikono na watu wa huduma watumie gloves zile kabla wa kumhudumia mgonjwa au wakati wanahudumia wagonjwa, ili kupunguza tunaita contact kwenye ngozi zetu, kwa sababu baadhi ya ngozi zinaweza zikawa dhaifu zikaruhusu virusi kupenya.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ndio naweza nikaizungumzia kuhusu kushikana.
Na Hilda, hicho anachosema dokta bana, unajua imeshakuwa ni utamaduni, lakini kuna baadhi ya nchi wao utamaduni wao hawashikani mikono, hata wanaposalimiana hawashikani mikono.
Nakumbuka hata pia wakati wa corona, unajua walisema maambukizi mengi ama magonjwa mengi yalipungua pia kwa sababu ya ule utaratibu wa watu kunawa na ile hali ya kusalimiana ilipungua kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Sasa kumekuwa na baadhi pia ya maswali hapa daktari, labda pengine utupe ufafanuzi, na tunakumbusha pia unaweza ukatutumia kupitia namba yetu 0763809770 tufahamu na kuelewa zaidi kuhusiana na homa hii ya nyani. Yupo huyo ambaye anataka kufahamu kama ile chanjo ya ndui inaweza ikawa kinga pia kwa hii ya homa ya nyani, kama kuna uhusiano wote hapo daktari.
Ilikuwa mwaka ule, unajua hata nchi yetu au kwanza dunia nzima ilitangaza kutokomeza ugonjwa wa ndui miaka ya 80. Nafikiri mwanzoni kabisa 1980 hapo. Kwa watu waliozaliwa baada ya hapo 81 mpaka sasa hivi walikuwa wapati chanjo hii. Kwa kipindi hiki wanaweza wakawa ndio wako kwenye hatari zaidi ya kupata monkeypox au mpox. Lakini wale waliokuwa miaka ile ya nyuma imeonekana kwamba ukipata ile chanjo hata ugonjwa huu huwezi kuupata kwa sehemu kubwa, ingawa kuna exceptions chache ambao wanaweza wakapata, lakini kwa sehemu kubwa ina kinga kwa dhidi ya kupata ugonjwa huu wa mpox.
Kwa hiyo wale
Okay. Sawa sawa. Na hapo umezungumza kuhusu kinga dokta. Tukirudi kwenye historia, kama niko sawa sawa utanisahihisha kama nitakuwa ninakosea, lakini mimi naamini kwenye historia ndui ndio ugonjwa wa kwanza binadamu kufanikiwa kutokomeza kabisa kwa kupitia chanjo. Nafikiri tangu miaka ya mwishoni mwishoni wa miaka 70 sijawahi kusikia au kuona kwamba kuna mgonjwa wa ndui au mtu amekufa kwa ndui. Kwa hiyo iliwezekana kabisa kuondoa kabisa ndui kwa kutumia chanjo, na kama tulivyoona hapo kwamba ndui na hii tunayozungumza ya homa ya nyani ziko kwenye kundi moja. Imeshindikana vipi kutokomeza kabisa homa ya nyani kwa kutumia chanjo?
Haijasema kwamba imeshindikana. Haijasemwa hivyo.
Lakini bado ugonjwa wenyewe upo na unasumbua.
Ila ni Haijashindikana, ni kwamba ile chanjo ilikuwa haijatengenezwa, inachukua muda mrefu kidogo kupata chanjo. Unajua ugonjwa ukiwa unaambukiza watu wengi ni rahisi kupata chanjo kwa haraka. Kwa ugonjwa huu Baada ya muda chanjo inaweza ikapatikana, na chanjo zikipatikana huwa ndo inakuwa ni kinga ya kudumu kwenye jamii.
Kwa nini inakuwa rahisi?
Na kwa nini umesema hapo ugonjwa unapoathiri watu wengi ndio unakuwa rahisi kupata chanjo? Labda utufafanulie hapo zaidi, unamaanisha nini?
Kwa sababu ili upate chanjo lazima ufanye majaribio au kupata sampuli kwa wagonjwa ambao wamepata maambukizi, uzifanyie testing. Kwa hiyo inahitaji kidogo sampuli za kutosha, lakini pia ule uharaka, unajua jambo kama lilikuwa linasumbua watu wengi, watu wanaweka nguvu kubwa zaidi. Ugonjwa unaokuja dakika moja unapotea, watu wanaona kutumia fedha nyingi sana kwa kitu ambacho labda hakitatokea tena. Mara nyingi inakuwa sio economical. Kwa sababu utengenezaji wa chanjo ni gharama kubwa.
Daktari,
kwa kama ugonjwa unaathiri watu 40 tu, watu 200 nchi nzima, pengine nguvu inakuwa ndogo kwa kimbizana kuitengeneza chanjo hii.
Lakini tuna ugonjwa
ikiathiri watu wengi. Kwa hiyo ni sehemu kama mbili hivi nimezizungumzia, kuna pati ya sayansi, lakini pia kuna
Aha, sawa. Lakini dokta, kuna magonjwa
labda mwenzangu anaweza kaongezea kidogo.
Kabla mwenzako hajaongezea.
Na
kabla hajaongezea mwenzako, kuna magonjwa dokta ambayo yana watu wengi lakini bado hawajapata chanjo kama vile HIV. Na wewe umesema kwamba ugonjwa ukiwa na watu wengi inaleta urahisi wa kupata chanjo yake.
Sasa labda kwa kuongezea pale ni kwamba baadhi ya virusi kidogo wanakuwa wagumu kupata chanjo zake kwa sababu ya yale mabadiliko ambayo yanatokea kwa virusi hawa. Kwa virusi wengine kidogo wanakuwa virusi janja kidogo, kwa hiyo inakuwa changamoto. Na wengine wanakuwa na strain na nini tunaita, si nisemeje kwa Kiswahili, vinasaba au anuai tofauti tofauti. Kwa kuna anuai nyingi pia inaweza kuleta changamoto kwa baadhi ya virusi kuwapatia chanjo yake. Kwa hiyo niseme HIV ni mojawapo ya kirusi ambacho kimekuwa kinaleta changamoto kubwa sana kwa wanasayansi kupata chanjo yake. Kwa hiyo sio virusi vyote vinafanana au vina tabia inayofanana. Ila vingine vinakuwa rahisi kutengeneza chanjo yake, vingine vinakuwa vigumu kwa sababu kama hizo.
Sawa sawa.
Katika baadhi ya maswali pia daktari ambayo yapo naam.
Kwa kuongezea hapo ni kwamba hata utengenezaji wa chanjo kama alivyosema unakuwa na stage mbalimbali, unakuwa na unahitaji resource mbalimbali, lakini hata ule uharaka wa kutengeneza chanjo unaweza ukaja kutokana na jinsi gani ambavyo zile njia nyingine za kujikinga labda hazipo effective katika kukinga mtu asipate madhara, lakini pia hata ile kiwango cha kifo cha kusababisha kifo kwa wale wagonjwa. Kama tulivyoona kwenye ndui, inawezekana ilikuwa ni rahisi na kwa uharaka na kwa udharura kutokana na kwamba ilikuwa inaua sana kwa haraka sana, lakini kwa hii unaweza ukajikuta njia hizi za kujikinga ikiwemo kuepuka hayo mazingira ya kuingiliana, kukutana na hao watu ambao wanakuwa na magonjwa, inaweza ikawa ni more effective na cost effective kuliko hata hii ya kuanza kuwekeza kwenye chanjo. Kwa hiyo hata ile uharaka wa kutengeneza chanjo na ukimbizana na chanjo na kutafuta resources za kutengeneza chanjo unatokana pia na zile case fatality rate ya huo ugonjwa na watu wanawekeza kwa nguvu. Kwenye kesi ya hivi virusi kama ulivyosema, changamoto virusi huwa vinakuwa na changamoto katika kutengenezewa dawa, lakini pia kutengenezewa chanjo kwa sababu ya ile mabadiliko. Yaani unakuta kirusi kikiwa mwilini, ukikitoa nje kwanza, ukistadi, ukitengenezea zile dawa zake na nini, unajikuta kwamba kimebadilika. Kwa kutokana na hayo mabadiliko ambayo kirusi unakuta kinabadilika mara kwa mara katika mazingira tofauti tofauti. Kikiwa mwilini kina behave hivi, kikiwa nje kina behave hivi. Kwa mwisho wa siku hata yule utengenezaji wa chanjo yake lakini pia utengenezaji wa dawa zake unakuwa ni changamoto katika baadhi ya virusi including hivyo vya ukimwi ambavyo kama ambavyo umesema. Kwa hiyo kunakuwa na factor mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea chanjo iwepo au isiwepo au ichelewe au iwahi kulingana na factor tofauti tofauti kama ambavyo nimeelezea. Asante sana mtangazaji.
Naam, asante sana. Pengine tumalizie tu kwa kutolea ufafanuzi baadhi ya haya maswali ambayo yametufikia. Kuna ambaye anauliza katika tetekuwanga, Mtu akipata inaaminika kwamba ni vigumu kupata tena mara ya pili. Vipi kuhusiana na hii ya monkeypox? Lakini lingine pia anasema naomba kujua kuhusu umbali ama distance kati ya mtu ambaye amepata homa hii na mtu ambaye asiyepata, yani umbali upi ambaye anakuwa salama zaidi? Daktari.
Kwa asante mtangazaji, tetekuwanga kwa maana ya chickenpox ukishaipata inasaidia mwili ukishatengeneza kinga yake inasaidia sana. Wakati mwingine ukipata kirusi kama hicho, mwili ukigundua mapema na ukipambana nacho kabla hujaugua. Ndivyo kwa virusi vingi au maambukizi mengi ya virusi inavyokuwa, ikiwemo na monkeypox. Kwa hiyo mwili ukitengeneza kinga ya kutosha, maanake haupati tena ugonjwa huo, maanake mwili unaweza uka neutralize kirusi hicho wakati mwingine kuingia kwa urahisi zaidi. Tunasema huwa kuna exceptions chache kwa watu ambao hawakutengeneza kinga ya kutosha kwenye maambukizi ya kwanza au maambukizi ya sasa yamekuwa dozi kubwa ya virusi. Kwa hiyo wanaweza wakajikuta wanapata au ugonjwa tena, au wamekutwa wakati kinga yao iko chini sana. Kwa hiyo maambukizi haya ya mwili ukashindwa kupambana nayo. Kwa hiyo mazingira ndio hayo. Chances ni kubwa sana kwa mtu mwenye aliyopata ugonjwa na akapona kutopata tena ugonjwa. Kwa hivyo iko hivyo hata kwa monkeypox.
Na hii kuhusiana na umbali ambao anakuwa salama akiwa
Sehemu ya pili ulikuwa umesemaje? Umbali. Kwamba dalili tulisema namna ya kupata ugonjwa, alisema mwenza Kapera hapa kwamba lazima kuwe kuna kushikana, kugusana. Kwa Kiingereza tunasema contact, lazima kuwe kuna contact. Lakini kwa baadhi ya wagonjwa wachache ambao dalili zile za homa afu wakapata athari kidogo kwenye njia, kwenye koo na nini, wanaweza kuwa wanakohoa. Hao wanaokohoa ndio mnaweza mkiwa karibu, anaweza kukolea virusi wale wakakuingilia na wakaingia wakaanza kuzaliana, baadaye ukapata maambukizi. Kwa hiyo tuseme umbali wa mita 1 au zaidi huwezi kupata maambukizi. Au ukiepuka tu kushikana na mtu, mkikaa na mtu kwenye kiti kimoja msishikane mikono, huwezi kupata monkeypox. Ya, kwa hiyo nasema kwamba lazima kuwe kuna kushikana ngozi kwa ngozi au mwili kwa mwili, au kwa bahati mbaya kwa baadhi ya wagonjwa ambao wanakohoa na tayari ana virusi vya mpox, ukaweza ukapata virusi kupitia njia ya hewa. Kwa hao wachache ambao wana hizo dalili unaweza ukapata maambukizi.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Tuungane na mwenzetu Jafari Mponda ambaye ameangalia pia uelewa wa wananchi juu ya homa ama ugonjwa huu wa homa ya nyani, wanauelewa kiasi gani?
Mbezi hapa tayari kuzungumza na wananchi, wanafahamu nini na nini uelewa wao juu ya homa ya nyani, na tayari ninaye moja kati ya wananchi hapa. Habari yako brother?
Safi, very.
Ni njema sana. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Ramadhani Shomvi.
Naam, Ramadhani Shomvi, wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Mbezi.
Okay, Mbezi hii. Unaelewa nini ama unafahamu nini kuhusu homa ya nyani?
Of course juu juu tu nafahamu ni ugonjwa ambao obviously unashambulia ngozi, unakuwa kama kuna ugonjwa unafahamika kama tetekuwanga, unakuwa unaonekana kwa staili kama hiyo, kwa maana ngozi inakuwa inatoka kama vipele vipele fulani ambavyo vinaambatana na miwasho fulani. Yeah.
Ugonjwa huu unafahamika kwenye jamii, na kama hapana ni kwa nini?
Nafikiri kwa mawazo yangu ni kwa kiasi kidogo sana unafahamika, kwa sababu unajua ukizungumzia sasa hivi kuna mlipuko umetokea nchini Kenya, na mpaka ufahamu manake ni lazima umejihusisha sana na masuala ya kimitandao. Kwa nchi yetu nafikiri wale wote wenye mamlaka bado hawajaweza kutumia platform au vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikamfikia mwananchi moja kwa moja, hata ambaye hawezi kutumia mitandao kuweza kuwafahamisha juu ya homa hii. Nafikiri ni kwa sababu labda hapa karibuni haujatokea nchini Tanzania. Yeah.
So, nini sasa ushauri wako hali ya kuwa tayari majirani huko hali iko hivi?
Ushauri wangu la kwanza, kuna homa nyingi sana za milipuko. Cha kwanza, Wenye mamlaka, nazungumzia hapa Wizara ya Afya na kadhalika, si ndio? Wawezaje kuchukua tahadhari mapema kwa kutoa taarifa juu ya magonjwa ya mlipuko mara kwa mara kabla hata hayajatokea. Hicho cha kwanza, kutumia vyombo vya habari vilivyopo. Cha pili, in case kama sasa hivi imeshatokea kwa majirani zetu, kuna vile vyombo vya habari ambavyo vinamfikia direct mwananchi wa chini kabisa ambaye hata hatumii mitandao, hahitaji hela kuwa na bando, hahitaji simu kubwa. Kwa mfano radios, matangazo yawe mengi sana kuhusiana na measures to take, kwa mfano kujikinga, unajilinda vipi, na in case umeona dalili zake ujiepushe vipi, so vitu kama hivyo. Kwa hiyo watumie vyombo vya habari sana kama radio. Nafikiri radio ndio kila mtu anaweza akasikiliza kwa urahisi zaidi. Nashukuru sana.
Na bado katika maeneo ya Mbezi hapa Dar es Salaam, na tunaendelea kuzungumza na wananchi. Bwana, habari yako?
Salama, habari za kwako?
Njema sana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Oscar.
Na Oscar nani?
Oscar Richard Mfikwa.
Na Oscar Richard, unafahamu nini kuhusu homa ya nyani?
Homa ya nyani sifahamu. Ya naisikia sikia tu, lakini sifahamu kwamba ni ugonjwa wa aina gani na unasababishwa na nini na madhara yake yakoje. Kwa hiyo kwa ujumla sifahamu.
Sasa umesikia sikiaje?
Nilivyosikia nimesikia kwamba kuna ugonjwa wa homa ya nyani ambao uko kwa majirani zetu Kenya. Kwa taarifa ambazo nasikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni ugonjwa ambao unasababishwa na nini? Una madhara gani kwa binadamu? Na nini tufanye? Aidha tuzuie mipaka wale watu tusionane nao kama unaambukizwa kupitia kwa mtu kwa mtu, ama tunafanyaje? Kwa hiyo sifahamu. Labda kitu ambacho naweza kuomba kushauri, labda elimu iwafikie wananchi wafahamu kwamba ugonjwa huu ukoje na namna gani ya kujikinga nao.
Asante sana. Brother, vipi?
Safi bwana, vipi?
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Nicolaus Matonya.
Naona unarekebisha rekebisha hapo kidogo.
Ndio shughuli zangu hizo.
Okay, vizuri sana. Nicolaus, niambie kwako unaelewa nini kuhusu homa ya nyani?
Homa ya nyani naisikia ila sijaifanyia utafiti wa kina. Wanasema imefika hapo Kenya na ni ugonjwa ambao kama unafanania na Ebola.
Bwana wewe.
Unaambukizwa na hawa nyani. Kwa hiyo uhakika.
lakini huna uhakika Huna uelewa nao.
Sina uelewa, ila labda nilikuwa na shauri serikali isambaze washauri, wawape ushauri raia ili waweze kupata elimu kuhusiana na huo ugonjwa.
Asante sana bwana. Basi hayo ni kwa uchache ambayo tumeyapata wakati huu kutoka kwa wananchi hasa katika eneo hili la Mbezi. Kwenu studio, sina shaka itakuwa imefahamika uzuri na kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuelekea ama kuifahamisha jamii hasa kuhusu homa hii ya nyani.
Naam, Jafari, asante kwa hilo, na bila shaka Dr. Odindo na Oscar pengine kama pata nafasi pia kuwasikia wengi wakihitaji uelewa zaidi na kama ambavyo tumewajuza hapa. Tukiwa tunakamilisha, ni ujumbe gani hasa kama wizara ambao mnautoa kwa jamii?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tunashukuru kwamba tumesikia maoni ya wananchi na jitihada ambazo tunatakiwa kuchukua, hususan kutoa elimu kwa njia mbalimbali, na huwa tunafanya hivyo kwa kupitia vyombo vya habari, lakini pia redio hata za kijamii zile ambazo zinasikika kule mikoani, lakini pia tunalo jeshi kubwa la wahudumu afya ngazi ya jamii ambao wamekuwa wakitusaidia katika kutoa elimu, na pia huwa tunawashirikisha viongozi mbalimbali katika ngazi ya jamii katika kuhakikisha kwamba elimu yetu inawafikia wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha hilo na kuhakikisha kwamba jamii yote inakuwa na uelewa mzuri kuhusiana na hayo magonjwa. Lakini ujumbe wa jumla ambao tunaweza tukasema, take home message ni kwamba mtu ni afya. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia kanuni mbalimbali na afua mbalimbali za kujikinga ili tuweze kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa salama. Tunazingatia zile kanuni bora za mitindo ya maisha, lakini pia kuhakikisha kwamba mlo vizuri, tunaimarisha kinga ya mwili, tunafanya mazoezi ili kuhakikisha kwamba ile dhana nzima ya mtu ni afya inazingatiwa kwa kuhakikisha kwamba tunajikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali likiwemo hili ambalo ni tishio kwetu na kwa jamii nzima. Asante.
Asante sana Oscar. Dr. Odindo kwa kumalizia.
Kwa kumalizia, ndugu mtangazaji, Mpox, wizara imetoa taarifa rasmi juzi kwenye vyombo vya habari, na hata sasa hivi tunashukuru Azam wameendelea kusaidia kutoa elimu hii kwa jamii kupitia kipindi kama hiki, lakini vipindi vinaendelea kutolewa kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Tunashukuru maoni ya wananchi ambao kwamba tutafute namna ya kuwafikia kwa ukaribu zaidi, na Kapera amesema vizuri, tutaendelea kufanya hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba wananchi tuwe macho zaidi, tuepuke dalili zote na tabia zote hatarishi, hasa kushikana mikono, kushikana au kukumbatiana na watu ambao wana dalili zozote au hatufahamiani nao, au kushika wanyama au shughuli zetu za kawaida ambazo zinaweza zikatukutanisha na wanyama wa pori ambao wanaweza kuwa na virusi hawa. Lakini habari njema ni kwamba unapopata mtu yeyote mwenye dalili zozote, homa, vipele na nini, akienda hospitali anatibiwa. Na kumbuka sio vipele vyote ni mpox. Tumesema sababu ziko nyingi ambazo zinatibika. Magonjwa mengine ya ngozi ya kawaida ni ya bakteria ambao dawa zake zipo, na hata mpox pia kuna uwezo wa kumhudumia vizuri mgonjwa akapona kwa mapema, ndani ya wiki 2, wiki 3 anakuwa ameshakuwa sawa, maisha yake yamerejea kama kawaida. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu kwa ujumla kwamba Tanzania bado tuko salama, tunamshukuru Mungu, lakini tusipokuwa waangalifu ugonjwa unaweza ukaingia sehemu yoyote, kitu ambacho hatutapenda kitokee kwa sababu tuna uwezo wa kukuzuia.
Asante
Asante sana mtangazaji.
Asante Dr. Erasto Odindo ambaye ni mkuu wa kitengo cha dharura na maafa, pamoja na Oscar Kapera ambaye ni mratibu wa mawasiliano na uhamasishaji jamii nyakati za majanga, maafisa kutoka Wizara ya Afya, tukizungumza kuhusiana na uelewa wa ugonjwa wa homa ya nyani. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko.